Mwenyekiti wa mashirika ya kijamii Peter Agoro amekamatwa. Agoro amezuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani kwa madai ya kuitisha hongo ya shilingi milioni 3 kutoka kwa afisa wa KICC. Hayo yakijiri ni kwamba maafisa kutoka tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini pia wamewatia mbaroni maafisa wengine wawili wa serikali kwa kuuza vyeti vya chanjo ya homa ya manjano huko JKIA. Kevin Mutai anatufungulia taarifa zetu za NTV jioni.
Kwa mujibu wa msemaji wa tume ya EACC Eric Ngumbi, mwenyekiti huyo wa mashirika ya kijamii Peter Agoro alikamatwa baada ya kupokea shilingi milioni 1,500,000 kama malipo ya mapema ili kutupilia mbali malalamishi dhidi ya afisa anayehudumu katika jumba la KICC Nairobi. Makachero wa EACC wanadai mshukiwa alikuwa ameitisha shilingi milioni 3 na baadaye kukubali kupunguza hadi shilingi milioni 2, akitakiwa kuchukua salio la shilingi 500,000 baadaye. Inasemekana afisa huyo wa KICC alimpeana Agoro kwa makachero, ambako alinaswa na kufikishwa katika makao makuu ya EACC kwa uchunguzi. Mshukiwa atazuiliwa katika kituo cha polisi cha Kilimani. Kwingineko, maafisa wawili kutoka shirika la afya la bandari wamekamatwa katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa JKIA kwa madai ya kuwauzia raia wa kigeni vyeti vya chanjo. EACC inasema wawili hao wamekuwa wakitekeleza uhalifu huo kinyume cha sheria bila kuwapa wageni wanaoingia humo nchini chanjo hiyo. Walipatikana na pesa ikiwemo dola za Marekani, pesa zinazoaminika kuwa malipo ya biashara hiyo haramu. Kwa sasa watatu hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani uchunguzi utakapokamilika.